Wa kidini na wakazi wameandamana kwa maandamano ya amani huko Maralal, kaunti ya Samburu, ili kukashifu ongezeko la utumizi wa dawa za kulevya na pombe haramu katika mji huo na viungani mwake. Wanasema wazazi pamoja wameungana kutokana na uraibu wa dawa hizo za kulevya na kutaka asasi za usalama kukaza kamba ili kukomesha biashara hiyo haramu. Boniface Barasa anatuarifu zaidi.
Ni makasisi na waumini wa madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Samburu wamejitokeza kuingia katika barabara za mji wa Maralal wakishiriki maandamano ya amani kulalamikia ongezeko la utumizi wa madawa ya kulevya sawa na pombe haramu.
Tokea leo kama kanisa la Samburu Maralal kukataa na kulaani jambo ambayo imekera community wetu, mambo ya ulevi, dawa za kulevya na ulevi ya chang'aa na ulevi ya kila aina imeathiri vijana wetu. Hata wale wamesoma wanakaa tu hapa kwa chang'aa na kulala, hakuna kazi wanapata.
Mambo ya pombe na madawa mengine inasababisha mpaka familia imeachana mingi, watoto wako mahali pao, mama ako mahali pao, mzee ako mahali pao. Ukifuatilia hakuna maendeleo, na tunaamini kwamba kisasi ya leo ndio msingi ya kesho. Kwa hiyo tunaamini, tunalaani sisi kama kanisa, hatutaki mambo hayo, na serikali ikase kamba, ijaribu kabisa kukataa maneno, na sisi kama kanisa hatuwezi lala.
Makasisi hawa wanashikilia kwamba vijana wengi wameangamia kutokana na uraibu wa madawa ya kulevya pamoja na ubugiaji tembo.
Tumekataa ulevi, tumekataa dawa za kulevya, hata mogoka tumekataa. Tumesomesha watoto wanaishia kwa mtaro, digrii ya madaktari inaishia kwa mitaro, masertifikati ya watoto wetu inaishia kwa mitaro. Tumekataa.
Wazazi tuna machungu mengi, nikiwa moja, kwa sababu watoto tumezika, na kitu kikizikwa kirudi uhai kinarudi kweli? Kwa hivyo tuna machungu kama wamama, vijana, kila moja. Nimetoka kuongea na kijana amemaliza university, hata kiatu hana. Jameni, tuna machungu, hatuna machungu wa mama? Ni nani hana machungu? Mtoto hapatikani barabarani, hana mapatikana barabarani.
Wanaposhiriki maandamano haya, wanaitaka serikali kutafakari ni jinsi gani itawezesha kina mama wagemaji kusaka riziki kwa familia zao, sawa na asasi za usalama kukaza kamba ili kukabili biashara hiyo.
Wa government, let empower our people. Pesa inapeana kwa serikali kwa wingi, tufanye kwa njia nzuri. Tupee watu wetu, watoto wetu wache kulala kwa area, ama tufanye kwa njia ya tribal ama nepotism. Sisi tunaomba kiroho na nyinyi mfanye kazi yenu, maana Mungu aliwachagua. Na kama hamtafanya vile tuliomba tu Mungu akaweka serikali, ni vile vile atabadilisha maneno.
Naomba pia kaunti, serikali ya kaunti ya Samburu wafike pale waweze kuona vijana wa vile wanavyoteseka mahali pale, maana kijana anafanya kazi kwa mtaani, anaokota, anakimbia soko mjinga. Sio ni kama watoto wamebaki yatima, wamama wamebaki wajane kwa sababu ya mkasa ya pombe.
Makasisi hao wanapovunja kimya chao na kuingia barabarani, wanazitaka asasi za usalama kukaza kamba ili kukomesha biashara hiyo haramu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.